Kwa takwimu, na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hata ndugu zangu waandishi wa habari na wale wachambuzi, mara nyingi hata kwenye peji zenu nimekuwa nikiingia kuweka takwimu sawa. Sasa kwa takwimu, Yanga wamecheza mechi 14. Dakika walizoongezwa kwenye mechi za Yanga na timu zingine, mechi 14, dakika ambazo Yanga wameongezwa ni dakika 34. Kwa maana ilikuwa inaongezwa 2, 3, 4, nyingi zaidi ni dakika 5. Dakika ambazo Simba wameongezwa katika mechi 15, dakika 75.
Double.
75.
34 mara 2 ni 68, alafu unaweka namba 7, unaweka Ronaldo pale mbele
Kuna mechi wanaongezwa dakika. Kuna mechi wanaongezwa dakika 7, kuna mechi wanaongezwa dakika 6, tena kuna mechi zile ambazo mpaka kwenye social media watu unaonaga mtu akainua ile refa akainua hivi wanaandika pale mpaka Simba ishinde, sio? Hawaweki tena dakika. Maana yake dakika zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hiyo nayo muone kwamba kuna wakati hao ndugu zetu wakiwa hasa katika sare, kwa mfano mechi na Namungo, wote mlishuhudia ule mpira. Kipindi cha pili mpira haukusimama. Kwa kusema tumesimama ndani ya dakika 5, haukusimama. Ulikuwa ni mpera mpera sana. Lakini ziliongezwa dakika ngapi? 7. Sasa haya matukio yapo kwenye takwimu na mnayaona kwenye social media. Wenzetu wamepata kadi nyekundu
kwa wapinzani.
kwa wapinzani, dhidi ya wapinzani wengine. Sawa? Kadi nyekundu za kutosha 6. Wapinzani wanahukumiwa. Penalty mpaka mnasema ngapi, wangapi wamepiga, ngapi zimekoswa? 8, na ile ya juzi ni ya 9, sio?
Mimi nitakuhesabu nimechoka tena.
Kwa hiyo yawezekana haya matukio haya tunayoyasema, tukianza kutaja mechi moja moja, mechi na Biashara, Simba alipata penalty, ndio walikosa, ndio tunaanza kuhesabu zile. Kulikuwa kuna red card Dodoma Jiji, kulikuwa kuna red card. Katika hizi hatusemi kwamba zingine hawadeserve, zingine ni za kweli, lakini kama alivyosema Haji, kuna zingine ambazo tunazisema ndio hizo zinaibua mjadala wa kila siku, kwa sababu zinaonekana kabisa sio, na kama zingekuwa halali basi zisingeibua huo mjadala. Kwa hiyo kuna takwimu ambazo nyinyi wenyewe mnaposti kwenye social media zenu zinaonyesha haya matukio yote na tumeyaainisha hapa na hizo dakika zote. Hii huwezi kuikuta ikichezwa wakati ambapo Simba anaongoza kwa goli moja alafu zikaongezwa dakika 7. Never. Sana sana mechi ya sare zitaongezwa, watapata goli dakika ya 93, 94. Hizo incidences zimekuwepo. Kwa hiyo tunasema haya tunayoyazungumza si kwa nia mbaya, kwa nia ya kukumbusha kama nilivyozungumza pale awali, waamuzi wajitafakari, kwa sababu mpira unabeba hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo haya matukio hayatoi taswira ya afya na taswira ya ubora kwenye ligi yetu ya Tanzania. Ndio maana.